Vipi mwanamichezo wa Rick Media? Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yupo Hanskana. Tuko hapa na semaji la Vital'O Arsenal Buchuti ambaye yuko hapa Tanzania kwa ajili ya kusubiri dabi ya Kariakoo. Nataka tuzungumze naye kidogo wakati tuko kwenye wiki kuelekea mechi ya dabi ambayo itapigwa Oktoba 19. Tumsikie Buchuti anasema nini kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Mnyama Simba atakuwa mwenyeji kumkaribisha Young Africans. Yeye anaiona vipi dabi ya Kariakoo na huko kwao Burundi wanazungumza nini kuhusiana na dabi ya Kariakoo? Buchuti tuko naye hapa, tuongea naye mengi na tutamsikia tathmini yake kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba ambao utachezwa Oktoba 19. Buchuti,
Jambo sana ndugu Rich Media.
uzima upo?
Tupo Sostene, tupo tunashukuru Mungu na hewa ni nzuri hapa Dar es Salaam.
Naona umekaa sehemu kwenye kiubaridi baridi na kivuli.
Kweli. Mimi niko fasi nzuri, napenda mazingira, unajua tena.
Watanzania wamekupokea vizuri?
Hawa Watanzania wamenipokea vizuri jana kwenye mechi ya DRC na Tanzania na imepokewa na TV kubwa sana inaitwa Rick Media.
Bana, tunazungumza kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 19. Buchuti, kwanza kabla hatujaanza kwako, mimi nataka kusikia kutoka kwako, hivi Burundi dabi ya Kariakoo hii Yanga na Simba wanaifahamu?
Dabi ya Kariakoo ndo wanaweza kuita, wanaitaga hivi, lakini sisi tunasemaga pamekuwa mechi ya Simba, patakuwa mechi ya Simba na Yanga. Afu watu wanaenda kutafuta kwenye wataangalia hiyo mechi ya Simba na Yanga kwenye TV.
Ukiwa kama Burundi kule ukizungumzia mechi ya Simba na Yanga, timu gani wanaiona kama tishio huko Burundi, au watu wengi wanaishabikia timu gani huko Burundi?
Unaona hizo timu mbili Simba na Yanga ni vigogo, pia ni washindani wa muda mrefu. Kule Burundi tunaweza sema kwamba wafanzi wanabadilika. Yule mwaka Saida amekuwa kwenye ile timu ya Yanga, watu wengi wamekuwa Yanga. Sasa amehamia kwenye Simba, watu wakahamia kwenye Simba. Hao ndio watu wengi wanasema kwamba hawajui hiyo ya soka, wanafuata tu mtu. Sawa? Lakini kuna kundi inaitwa Young Africans ya Buyenzi. Hao ni watu wenye wanajulikana sana kama wanakundi, wanabaa kule Bwiza. Ni kama Magomeni au Kariakoo. Hao ndio wako na kundi, lakini sijawahi ona watu wa Simba wako kweli, wako wengi. Ni watu wenye unaona kwamba wamefuatilia sana soka tangu ya zamani wako, lakini hawajitambulishagi, unawaonea tu kwa majezi wanavaa. Ndio naweza sema hivyo, lakini watu wanafuatilia sana soka ya Tanzania kweli kupitia hizi timu mbili Simba na Yanga.
Kama watu wanafanya beti, si unaifahamu beti eh?
Yes.
Siku ya dabi ya Simba na Yanga, watu wengi wanambetia nani? Wanampa nani ashinde?
Wanabetia mtu mwenye iko kwenye fasi nzuri kwenye championship, lakini wanajua kwamba vitu ya derby inaweza badilika. Unaweza ona ule mtu mwenye iko kifua mbele anachapwa. Ndio maana huwezi tabiria kwenye mechi ya derby. Unajua derby inakuwa mechi nzuri sana. Ndio naweza sema hivyo. Wakiona mechi ya Simba na Yanga wanangojea tu matokeo. Lakini che tunazoea kule kwetu Burundi, hiyo mechi inaishaga kwenye draw sana. Na nimefuatilia tangu mwaka 2010 Yanga na Simba wamecheza mechi 28. Wameshasawazisha, wameshatoka sare mechi 13. Simba ikafunga mara 6, Yanga ikafunga mara 9. Manake unasikia kwenye hii miaka 14 Yanga iko na ushindi wa mechi 9, Simba imeshafunga mechi 6, mechi 13 wakatoka sare kwenye hizo mechi 28 kwa miaka 10. Naweza sema hivi.
Mzee wangu Buchuti, kumbe soka limo, unaongea mpira kweli kweli.
Hata kama hii mechi haitobadilisha msisimuko, naweza sema kwamba hizo timu mbili zinajengea historia ya soka East Africa.
Ukiwa kule Burundi, timu gani ina jina kubwa kati ya Yanga na Simba?
Nimesha kuambia kwamba Yanga wako na makundi ya watu wanachanga pesa.
Wanachanga kabisa.
Kule kweli, na kundi yao inajulikana hata hapa. Wamewahi kupata sponsor kutoka kwa FC. Cedric Kaze ndio ameletea sponsor pale Bwiza kwa kina Mwanunjikile na wengine. Yanga iko na mafans mengi sana kwa kweli.
Sasa Buchuti kuelekea tarehe
Hapo nasema kuhusikana organization vitu vyenye naona, lakini kuna Mkoa kama Makamba pale piko Aigle Noir, kuna Rumonge, ile upande wa Uswahili, au wengi ni Simba Yanga.
Buchuti, umekuja Tanzania jana kuelekea hii dabi ya tarehe 19 huko Burundi, wanazungumza nini kuhusiana na hii dabi?
Wanajua ni mechi ya ushindani na wanangojea mifumo ya makocha wale ndo wako na mechi mkononi. Maanake kocha mwenye atakuwa na mfumo mzuri ataepukana na ushindi.
Timu gani wanaipa nafasi kubwa ya kupata matokeo?
Kwa kisasa ukiangalia maneno wanasema Burundi, wanasema Simba sio wazuri kwenye hizi mechi mbili zinamaliza kuisha, moja wamefunga kwa tabu ile mechi ya Dodoma Jiji kwa penati, ingine wakasawazisha na Coastal Union yenye iko kwenye nafasi ya 13 kwenye ligi ya NBC. Wakasema hawa watu kweli mbona sio wazuri hata kama ni wa pili kwenye ligi. Unaona Simba ni ya pili na pointi 13, mechi tano, nne wamefunga, moja wakasawazisha, wakatoka sare. Na Yanga wako na mechi nne zote wameshazipiga. Sasa naweza sema kwamba kwa kisasa Yanga iko kwenye fomu, lakini hiyo haimaanishi kwamba kwa kuwa fomu kwenye hizo mechi zinaisha, hata timu ya Arsenal imepiga mechi 49 lakini siku ya 50 ikagongwa. Sasa hizi ni timu mbili, siwezi sema kama Yanga itamfunga. Unaweza kukutana Simba anafanya maajabu na yeye anafunga Yanga. Ndio maana watu tunawaambia watu waende kwenye uwanja wajionee mechi. Wengi wanapenda kuangalia mechi kwenye TV, lakini mechi yenye unaangalia kwenye TV na mechi unaangalia live iko tofauti. Yote matokeo, ikiwa Simba ikiwa Yanga wakifunga, yote ni burudani, yote ni promotion ya soka la Tanzania. Unaona nchi nyingi karibu 30 zitafuatilia hii mechi. Iko kwanza nchi za Kiswahili hivi ya East Africa yote, ya kati na ya East watafuata hii derby ya Afrika ya Yanga na Simba. Zile timu ziko kwenye makundi ya Yanga na Simba kwenye Champions League na Confederation zitafuata level ya hizo timu. Sasa manake itatuonesha sanamu, eh? Naweza sema domilo. Domilo Kiswahili wanasema aje? Domilo. Milo naelewa.
Mfano.
Mfano kuna kitu na kama ile kamera. Okay, ukienda kuogelea, si ukijipanguza, si kuna kitu unajiona mirror ni nini?
Reflection kwa.
Ile mechi ni reflection ya mpira wa Tanzania. Itatuonyesha kama mpira ni uko kwenye hali ya juu, uko kwenye hali ya chini au uko very simple.
Semaji sasa, wewe unaamini timu gani inaenda kupoteza kesho kutwa? Ukitazama hivi ukiangalia na utaalamu wako, wewe unaona nani anaweza kupata matokeo?
Sasa unataka Watanzania wanipige fimbo?
Hawezi kupiga fimbo, wewe si mtoto wa mpira.
Kwa kuonekana kwamba Simba ikifungwa na Yanga hii mchezo itakuwa kwenye level za Kagera, Ruvu Shooting na zingine timu kama Mashujaa, Dodoma Jiji, Pamba Jiji. Mimi nawaza hawa Wasimbazi watachezea ku Yanga tu itapata draw. Na Yanga inaweza funga au inakuwa na draw. Sawa? Lakini Simba mimi jinsi nawaona watakuwa kuchezea pointi 3.
Wanakuja kutafuta point tatu.
Pointi 3. Juu wako na pressure kuliko Yanga.
Na wamefungwa mechi tatu mfululizo na Yanga.
Ndio manake watapenda walete wale wafans wao kuonesha hata kama tumesawazisha mechi moja tukafunga moja tukingaliki na nguvu mara tatu mfululizo, lakini wana Simba mkifungwa hii mechi mkubali kama Yanga ni timu imeshaonyesha hali ya juu.
Alafu Yanga amewafunga mara tatu mfululizo. Yaani mtakuwa wamefungwa mara nne mfululizo.
Yes.
Wakicheza na Yanga mara ya kwanza imefunga mara ya pili.
Ndio maana nakwambia kwamba hesabu ziko tofauti. Yanga ina pressure kwenye ile mechi kuliko Simba. Simba inapaswa ifunge ile mechi kwa kurudisha mafanzo wao kwenye fasi yao, wafanzo wa timu kubwa. Sawa? Ni timu mbili Yanga na Simba zinafanya mambo mazuri. Sawa?
Hesabu unaona Yanga ina pressure kwenye ile mechi. Na lakini na Yanga haitaki kupoteza, iko na mechi naweza sema 12 haipigwi. Maanake wameonyesha wako kwenye hali ya juu. Hiyo sasa siwazie kwamba Yanga hawatakuja wanakuja kupoteza, lakini ndio sasa utamu wa ile mechi. Utamu wa ile mechi huko kwa upande wa mechi. Yanga kisawazisha hamna shida. Sawa, hana pressure, iko na mechi tatu amepiga Simba. Simba lakini akipiga Yanga fans zone inapanda. Sawa. Wale wafans walikuwa wanaumia wanarudi. Na mchango ina ile mechi ya kibiashara. Ndio maana mimi nimesema ni mechi ya wakubwa, ni mechi ya Modeji na Jesse. Au ndo naona kwamba mechi iko kwa watu wa mabosi wawili.
Ule msemo wako kusema hata mmoja atanywewa kama supu, kesho kutwa nani atakunywa kama supu?
Mwenye wanahabari ndio mtakunywa supu.
Ah, bwana.
Kweli kweli. Mimi nikwambia kwamba si wote tunangojea matokeo. Tunangojea matokeo, lakini unajua mechi ya Yanga na Simba mwenye anapigwa anafukuzwa.
Ah, kocha.
Ni kawaida. Kwa hizo mechi gisi naonaga wale wakocha wasinisirikie, niko nasema gisi naona nguvu za ile mechi. Sasa tunaweza sema itakuwa mechi nzuri. Ile ndio itatuonyesha reflex ya mpira wa Tanzania. Yes.
Wachezaji gani ambao unadhani watakuwa tishio kwenye mechi ya dabi kesho kutwa?
Okay. Kwa upande wa Yanga.
Tuanze na
Upande wa Yanga Aziz Ki, Max, Dickson Job, mchezaji kama Dube. Dube nimeona kwamba amepiga goli kule ya Zimbabwe na ameitwa kwenye ile mechi ya tarehe 19. Hao wachezaji ndio naona kwamba na Mudathir Yahya iko kwenye performance nzuri. Kwa upande wa Simba wako na leader anaitwa Shomari Kapombe, iko na miaka mingi iko pale. Kama gisi wale wa Yanga wako na wachezaji wawili wa miaka 29 ni Mwamnyeto na Jalo. Manake Shomari Kapombe ni leader kwenye ile team, ndio mchezaji naweza sema ameshacheza mechi nyingi kwenye Simba Football Club. Hiyo itachangia sana, hata kama watu hawezi waza kama ni moja mwa wachezaji wanaweza geuza mambo. Mimi naona kuwa na leader inachangia kwenye football sana. Shabalala ni mzuri, ule Zambia anaitwa
Joshua Mutale,
Mutale na ule Mganda
Steven Mukwala.
Mukwala na ule Leonel Ateba amefunga goli nzuri mechi ya Azam.
Ah, ulimwangalia eh?
Cameroon. Mimi nafuatilia ligi kubwa.
Buchuti, hivi wakati ule umekuja na Vital'O ulivyoondoka kwenda Burundi, wa Burundi walikupokea vipi?
Kama heroes.
Ah, bwana Buchuti.
Kweli.
Eh?
Wamefurahi sana. Wakasema unakuwa na maneno kushinda hao wakina Manara, wakina Ali Kamwe, wakina Mohamed Ali, ule wa Azam anaitwa Iboy.
Ibo ya Shimo, Ibo.
Mimi naweza sema sio nguvu zangu, ni nguvu za Mungu. Na Watanzania ndio wameamua. Sawa? Tumepigwa 9. Manake sile gobao yangu ya nyuma ya uwanja, sisi ndio tumefaulu.
Messi.
Sema wanipe bao langu la mama. Juu mchezo ya nje Vital'O ndio tumekuwa sawa.
Ah, ile.
Lakini uwanjani tukatandikwa. Tumepigwa ile fimbo. Fimbo naijua.
Eh, walikusubiri airport?
Okay. Kawaida. Kawaida mimi nilikuwa na sponsor wangu anaitwa Sinapi Company. Amenitumia ticket. Sana naona kwanza gisi na train. Anaambia semaji, mimi Sinapi Travel Agency, kampuni yangu inakuandalia tiketi ya kurudia
Burundi.
Burundi. Wanahabari wamekuwa pale kwenye basi, kukuwa nalipa, mapokezi yakakuwa mazuri.
Watu wa Zanzibar wakaniitisha, watu wa Kepasa wakaniitisha, cousin wangu yuko na baa anaitwa Iber Tik Tak akaniitisha. Ilikuwa mambo mazuri.
Naona kuna picha ulionyesha ulikutana na rais. Rais alikwambia nini?
Baba wa taifa Ndayishimiye.
Mlivyo alijua kwamba ulitrend Tanzania?
Nilikuwa MC wa rally ile mchezo ya magari. Rais sasa nikapata fursa nzuri ya kumpa mkono rais wangu President Evariste Ndayishimiye. Ni mtu mwenye kunaendeleza vizuri nchi yetu kwa discipline na kuambia watu watumike sana. Kuna mradi wa rais wetu na nchi yetu ya kuwa nchi nzuri kifedha mwaka 2040, kuwa nchi tajiri mwaka 2060. Sasa ameshatuambia tutumike sana, tukuwe na discipline na mwelekezo. Sasa kanambia rais wangu, Tanzania wamekupa nguruwe mbili, mimi nakupa 10.
Ndayishimiye.
Ndayishimiye.
Kumbe alijua uliokuwa unayafanya kwa Tanzania.
Sisi tuko rais wetu Ndayishimiye ni ndugu ya vijana Afrika yote, wanamuitaga hivyo. Kule African Union wamempatia hiyo cheo, ndugu wa vijana Afrika. Na mwenye vijana wa Tanzania, ndugu yenu wa vijana Afrika ni rais wetu Ndayishimiye Evariste, President wa Burundi.
Ndayishimiye. Haya, tusubiri dabi ya Kariakoo.
Tarehe 19 pale.
Si utakuwepo?
Nimeshaongea na wadhamini wangu anaitwa 3M Investments, jana anaitwa Mathieu Ndanga na Isange Travel Agency, wamesema watachangia. Ndo wadhamini wangu kwa hii kuja kwenye hii mechi ya Kariakoo Derby.
Kwa utaangalia kesho kutwa nani atakaangwa.
Nitakuwa pale, lakini ile mechi yenu inakuwa draw kila siku.
Kwa unaona kesho kutwa inaenda kwa draw.
2012 Simba imepiga 5-0 Yanga. Mwaka jana mkawapiga Yanga ikapiga Simba 5-1. Sasa tarehe 19 nitafuata ligi. Nitakuwa pale kama semaji la Afrika. Nitanunua ticket juu sijali. Nitanunua ticket pale. Mimi unajua naikaraga fasi. Jana nilifika fasi gani? Wanahabari. Napenda pale, lakini kwenye derby mimi naikaa kwenye wafans. Kipindi cha kwanza nitaikaa kwenye Yanga. Kipindi cha pili nitaikaa kwenye wafans wa Simba.
Sasa watu wakuelewe wewe uko wapi?
Mimi niko Burundi, Vital'O Football Club.
Simba na Yanga.
Niko fasi zote. Mimi napenda soka ya Tanzania. Na Yanga na Simba, timu tanipa kadi ya mwanachama nitaisupport. Sasa sijapata mwaliko wa timu yoyote. Lakini naweza sema kwamba watu wa Yanga kupitia Rais Hersi Said ni mtu wa Tanzania, naomba mujivunie sana. Ni mtu mwenye yuko kwenye hali ya juu, lakini yuko very simple. Ni jamaa wa Al Hilal wa PSG. Wazungu wote wanamkubali sasa hivi. Si wote tunamkubali na sisi Afrika. Rais wa marais wa soka Hersi Said engineer namkubali sana.
Timu yako Burundi ya Vital'O inaendelea.
Vital'O tunaendelea vizuri sana na tuko na wachezaji wawili kwenye national team ya U20 wako kwenye hii CECAFA, anaitwa Ramadan, mwingine anaitwa Yakubu captain. Walikuwa kwenye ile mechi ya Yanga kama wachezaji wetu. Naweza sema kwamba tunaendelea vizuri. Tuko na wachezaji kwenye national team anaitwa Prince ile senior, Prince Musoro namkumbuka, anacheza kushoto na KC Jordan ile namba 10, wote wako kwenye national team. Sasa individually wachezaji wote wanapanda na kiujumla timu ni nzuri.
Bwana Buchuti, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nishukuru Rick Media, nishukuru na Watanzania wote. Na yenye tumesema wasisiriki, tuko tunaongea sports.
Neno lako kwa Watanzania?
Nawapenda sana na msinitupe.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani jazila.
Bwana, ngoja nikae sawa hapa. Huyu alikuwa ni Arsene Buchuti, msemaji la Vital'O ambaye yuko hapa Tanzania anakuambia Anasubiri dabi ya Kariakoo. Bwana. Subiri dabi ya Kariakoo. Ana subiri mechi ya tarehe 19 kati ya Mnyama Simba dhidi ya Young Africans. Mchezo ambao yeye anakuambia ni mchezo wa matajiri kati ya Mo Dewji na GSM. Tusubiri nani ataibuka na matokeo. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Lakini nikukumbushe tu, semaji bado yuko hapa mjini, yupo sana. Au unasemaje ndugu yangu?
Mimi niko hapa napata matangazo. Mimi nisalimia wa Tanzania. Unajua Dr. Manguru ameshapata wa customer wengi Burundi. Kupitia lile tangazo tulifanya kwa Rick Media. Nimsalimie na Manara, nimsalimie na boss wa Rick Media. Anaitwa aje? Yule jamaa tumekutana kwenye studio.
Rick Salah.
Alike, yes. Ni mtu mzuri sana.
Ni mtu mzuri eh?
Yes.
Unamkubali mkurugenzi wa Rick Media?
Amenipokea vizuri sana.
Basi inabidi uje
Anaambia Rick Media ni nyumbani.
Uje ofisini basi umsalimie.
Sawa, lakini watu wenye wanataka matangazo niko hapa. Mimi hivi nikienda ndio nitaona ma message. Wananiambia tunataka tangazo, naona aje utarudi lini? Hivi niko hapa sasa.
Umesharudi.
Nimesharudi nyumbani.
Wakutafutia na mke hapa hapa au?
Mimi nataka mke msomi.
Si hapa hapa Tanzania?
Sasa atajitokeza ataniambia. Alafu nageuza dini. Unajua kule Burundi niko na mke na watoto wawili. Mtoto wa miaka 7 na mwingine wa miaka 4.
Sasa unataka tena mwanamke mwingine?
Sasa kama sheria inakubali ni sawa, kama haikubali hapana. Lakini mke wangu na dini nampenda sana, Mama Nadal.
Ila hapa kupata mwanamke msomi.
Sasa Mungu kama aliamua hivyo, kama Mungu akisema yes, hakuna kusema no, lakini sasa mimi niko na Mungu.
Sasa si wanawake wa Dar es Salaam hao watakuvuruga ndugu yangu.
Hawezi nivuruga mimi,
Watamaliza hili tumbo lote, watalimaliza hii ndumbo yote wataimaliza hii.
hawezi likamua. Mwambie Dorothea Carolina alikamua Tanzania. Au Hamisa Mobetto, Lulu Diva.
Utaisha wewe ndugu yangu.
Hapana, mimi sikuisha sana, nimepigwa 10, nitaisha juu ya mwanamke? Hapana.
Bwana, au tukupeleke sehemu moja inaitwa uwanja wa fisi.
Ni ngambo gani? Mimi nipeleke park.
Tukupeleke park.
Yes.
Sio uwanja wa fisi.
Hapana. Hapana. Twende kwanza beach, twende Mbezi Beach kwanza.
Twende Mbezi Beach kwanza. Sema hii mimi nakofia hii ndumbo itaisha.
Sasa hii hawatakamua. Mimi nabaki hivi hivi.
Wewe warembo wa Tanzania unawajua?
Walembo wa Tanzania, mimi na Debi kiisha narudia kwetu na kuja mwezi wa 12 tarehe 2 nakuwa hapa.
Haya bwana Buchuti, mimi nikutakia kila la heri ndugu yangu.
Sasa mlishafaidika kwa kunipa interview kwenye Rick Media.
Kwenye Rick Media.
Unafurahia?
Sasa tunafurahi kama hivi tunaongea ndugu yangu wa Tanzania wanapata habari.
Feedback inakuwaje? Wanasemaje wa Tanzania?
Wanasemaje wa Tanzania? Wewe si huwa unapita kwenye comment?
Kwanza nawaambia kwamba nawapenda sana. Much respect Tanzania. Niko vizuri kwenye hii nchi ya Mama Samia Suluhu, Rais wa Muungano wa Tanzania, Doctor. Watu wa Zanzibar nawapenda, na ngoja mwaliko tukutane Mapinduzi Kenya.
Hakuna mtu wa Tanzania ambao wameshakuja kukutembelea hivi umekuja?
Wengi sana. Jana nimekuwa na chifu mmoja anaitwa Bubegwa kwa NBC, akanipokea vizuri sana, akanambia tumesha kuona gisi umechangamsha soka.
Alikuja kukutembelea?
Tukaongea mambo mawili matatu. Watu wa Tanzania wanajishushaga, hawajitiagi juu. Ni watu wa Kongo. Lakini nawaza mbele ya kurudi nyumbani nitaonana na Godfather Haji Manara. Tuongee mawili matatu. Suti bega, ingine suti iko wapi? Mtu amesema maneno mengi kuona suti. Sasa mtu akimpa gift si vizuri? Ndio hivyo.
Tumalize au una neno lingine?
Mimi naenda kulala.
Kumbe unalala tena.
Nimesha pana interview 10. Naenda kulala.
Unaenda kulala eh? Mimi nitakuletea na watoto hawa wanakuja kutembelea.
Watoto
Wanawake wanakuja kutembelea. Wanachezea ndumbo.
waje Delby, waje Delby wataniona pale.
Au kwa hotelini wasije.
Huku mimi I'm married, achana nao. Kuongea ni sawa, kujuana ndio hivyo. Rick Media.
Niambie ndugu yangu.
Na watu wanasema huyu ni Mrundi, Mrundi, hivi vitu ya wazalendo. Mimi nani alimwambia hivyo? Mimi nikiwa hapa niko Mrundi na Mtanzania. Sio mpaka mimi nilikuwa Mtanzania rohoni mwangu, nani atanikataza?
Wewe si Mrundi?
Tarehe 14 si palikuwa Nyerere Day. Sasa si tulijua. Nikupatia taarifa. Palikuwa Nyerere Cup Arusha ya volleyball. Unasikia kama najua?
Unajua pia.
Nilienda Arusha kuangalia Nyerere Cup miaka 2 inapita. Mwaka jana nilikuwa Zanzibar.
Hongera sana bwana, kila la heri.
Asante sana. Shukrani.
Karibu sana Tanzania, karibu sana Rick Media.
Nashukuru sana.